Sheikh Mrisho, kwanza sharia ya Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzo alikuwa amekataza watu wasifanye asiende ziara kubur, maana watu walikuwa bado wameingia Uislamu, sahaba bado mambo ya shirki, wengine bado kwa mgeni mgeni, au wengine hawajaelewa, hawajasoma Uislamu vizuri, bado wako mgeni katika dini ya Uislamu. Kamkataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufanya ziara kaburini. Baada ya muda Mtume asema ilikuwa mimi nimkatazeni kufanya ziara kubur, si fanyeni ziara kuburi. Alafu kataja kuzuru kaburi ina faida mbili. Kwanza inakukumbusha akhira. Huyo na mzuru ulikuwa wewe unaishi naye, babako, mamako, mtu wako karibu, ndugu yako, na leo ishakufa na wewe utakufa. Ya pili, muombee dua. Hadithi nyingine imekuja, asalamu alaykum dar qaum, unamsalimia Mungu akupeni afya, unamwombea dua. Na hadithi imekuja wazi kabisa na atharu salaf, maiti yako kama nenda kumtembelea kufanya ziara, anamtambua kama wewe umekuja kumsalimia na anafurahi. Sasa sheria hajakataza kufanya ziara kubur. Ama kina mama yuko khilaf baina ulama, wanaenda kufanya ziara kubur au wasifanye. Madhhabi yetu Shafiia wanasema ni haipendezi, lakini kama anaweza kwenda kuna kitu nini, hakuna dhambi, lakini itakuwa makruh, sio haram. Hanabila wanasema haram. Ina khilaf baina ulama masala hii kina mama. Lakini kwenda kaburi kwa siku maalum, sheria hajaweka wazi siku maalum. Kwani unaweka siku maalum tena siku ya Eid? Sio hivi. Siku ya Eid unaenda kaburini. Yuko hadithi mimi najua ambaye anasema siku ya Eid fanyeni kumzuru watu kwa hai, watu wako na watu kwa maiti. Hadithi sio sahihi. Kwanza hadithi sio sahihi. Ya pili, kufanya ziara kaburini, Sheikh Mrisho, ni open siku yote, lakini siku ya Eid siku ya furaha, na wewe kama unaenda kaburini utafurahi, utahuzunika.
Utahuzunika.
Sasa kwa nini siku furaha utafuta huzuni? Na hadithi unafikiri sahihi, sio hadithi, sio sahihi. Mtume anasema sasa kwenda siku maalum, siku ya Eid, mimi naona haifai hivi kitu, lakini siku nyingine nenda baada ya Eid, siku yote ambayo nafasi nenda, ambayo sio siku ya Eid. Siku ya Eid sheria imekuamrisha ufurahi, umtembelee watu wako hai, sio maiti. Watu maiti unamwombea dua hata ndani ya sala zako kila wakati. Umeelewa Sheikh vizuri? Lakini hadithi inategemea watu ni sio sahihi.
Sawa sawa.
Naam.